Na tuangazie taarifa nyingine ambapo gavana wa Bungoma Ken Lusaka amekutana na vijana wa Ford Kenya kupanga mikakati ya kuendeleza chama hicho ukanda wa magharibi. Lusaka amekutana na vijana kutoka kaunti ndogo zote 9 za kaunti ya Bungoma. Akihutubia mkutano wa vijana katika makazi ya gavana katika kijiji cha Mapera, eneo bunge la Kimilili, Lusaka alisisitiza umuhimu wa vijana wa Ford Kenya kuwa nguzo ya baadaye ya chama, hasa katika uhamasishaji na kampeni za uchaguzi mkuu.
Sisi kama Ford Kenya Youth League, sisi msimamo wetu ni kwamba chama cha Ford Kenya hakitavunjwa, chama cha Ford Kenya hakitatingizwa, chama cha Ford Kenya kitabaki imara kuweza kufanya kazi na vyama vingine ili 2027 we either form government with others or others to form government with us. Lakini hii mipangilio ya vyama kufikiria kwamba tutatishwa tuvunje chama chetu cha Ford Kenya, hiyo tunasema la. Chama cha Ford Kenya ni chama cha nyumbani. This is our heritage of our people, so that position and that case is closed.
Sisi tunaenda kusimama pamoja na chama cha Ford Kenya. Tunaenda kuhakikisha kuwa Ford Kenya inafanyia Bungoma kazi vile imekuwa ikifanya. Na kuna mtu ambaye anatembea anaitwa Natembeya. Atatembea nini? Butima. Atatembea namna gani? Butima. Hatuko tayari kusimama na atatembea. Atatembea buti? Butima. Asante sana.
Sisi kama vijana tumeweka mikakati. Tunataka kutembea pamoja. Tunataka kueneza injili ya amani. Tunataka kueneza injili ya kuleta umoja. Tunataka kueneza injili ya kuleta maendeleo. Na Bwana Gavana tunataka kumshukuru kwa sababu ameweza kutuhakikishia sisi kama vijana ya kwamba anaenda kutushika mkono na anaenda kutembea na sisi bega kwa bega. Anaenda kutembea na sisi katika vitongoji vyote hapa Bungoma kuhakikisha kwamba tunakidhibiti chama chetu cha Ford Kenya.
Langu tu ni kumshukuru Mheshimiwa Governor Kenneth Lusaka kwa kutukaribisha hapa kwake ambapo tumepanga mikakati ya chama. Sisi kama vijana wa Papa wa Roma tumeng'oa nanga, gari limeng'oa nanga, tumeanza safari.
We are here to warn you that as youths of Bungoma County, we are fully going to collaborate with youths of Trans Nzoia County to make sure that Natembeya mwenyewe tawe. How is that? Yes. We want to say this today. We are going to unite all youths before our fathers. And the only one we have is none other than Moses Masika Wetangula.